An Abi Sa'id al-Khudri radhiallahu anhu, kutoka kwa Abu Sa'id al-Khudri Allah amridhie, qala, amesema qala Rasulullah sallallahu alayhi wasallam, amesema mtume wa Allah sallallahu alayhi wasallam, man qaraa, yoyote atakayesoma surat al-Kahfi, suratul Kahfi kama unzilat, kama ambavyo imeteremshwa. Man qaraa, yoyote atakayesoma surat al-Kahfi, suratul Kahfi kama unzilat, kama ambavyo imeteremshwa. Hii ni dalili ya kwamba wako watu wanasoma Qur'an laisa kama unzila, si kama ilivyoteremshwa. Fahadha aibu, yani aibu lilmuslim, aibu kubwa kwa Muislamu hajui kusoma Qur'an, aibu kubwa sana. Lakini aibu hii kwa salaf ilikuwa ni jambo ambalo haliingia akilini kwamba kuna uwezekano akapatikana Muislamu hajui kusoma Qur'an, yani ilikuwa jambo haliwezekani. Lakini katika zama zetu ni jambo la kawaida, jambo la kawaida kabisa kwamba mtu anaweza kaa mpaka anafikisha miaka 18, 19, 20 hajui kusoma Qur'an, hajui kabisa. Sikwambii amehifadhi, hajui kusoma Qur'an, alafu anajiona yeye ni mjanja kabisa, kijana wa kisasa. Hakuna mpumbavu kama huyo. Yaani katika wapumbavu wa ulimwengu yeye ni mpumbavu namba moja. Sasa sikwambii kwa watu wazima, kuna watu wazazi wao hawajui kusoma Qur'an. Sasa unajiuliza kwamba wewe mpaka unafikisha miaka 20 unaoa 40, 30, 50, hii Qur'an ilikuwa misafu ilikuwa imefungiwa, haichapishwi, madrasa zilikuwa zimekufa, hakuna walimu. Tatizo ni nini? Katika vitu ambavyo unatakiwa usikubali kuwa ni mzembe kusoma Qur'an. Kama wewe ni salafi, ujinasibisha na da'watu salafi, alafu hujui kusoma Qur'an, wewe ni mshabiki. Sio salafi, wewe ni mshabiki, sababu as-salaf kanu yahtamuna bil Qur'an. Kwa kama wewe unawafuata masahaba, soma Qur'an. Kama hujui kusoma Qur'an, wewe ni mshabiki wa masahaba wa Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam, lakini si mfuasi wa masahaba wa Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Kwa hiyo ihtamu bil Qur'an. Sasa atakayesoma suratul Kahfi kama ilivyoteremshwa, kanat lahu nurun, kanat lahu nuran yawm al-qiyama, atakuwa ana yeye nuru siku ya Kiyama, min maqamihi, kutokea mahala alipo, ila Makka, mpaka Makka. Pale ambapo ulipo wewe siku ya Kiyama mpaka Makka utakuwa na nuru kubwa kwa ule umbali. Na hapa maksudio ni umbali, maksudio sio mahala husika. Waman qaraa 10 ayati, na atakayesoma aya 10, min akhiriha, mwishoni mwa suratul Kahfi akasoma aya 10, akasoma aya 10, thumma kharaja ad-dajjal, kisha akatoka Masihi ad-Dajjal. Ad-Dajjal ni al-kadhab. Dajjal ni katika asmaul kadhab, katika majina ya mtu muongo. Ule uongo una daraja, Waarabu wenyewe wana daraja zao za uongo katika yale majina. Kwa mtu akiambiwa kadhab nitafute na kuambiwa Dajjal. Dajjal ni jitu liongo kupita, yani uongo uliokuwa katika daraja ya mwisho kabisa, ambao unaonekana kama vile ni ukweli. Kuna uongo ukiambiwa unajua huu ni uongo, sema tu huu ni uongo, lakini kuna uongo ili ujue kama huo ni uongo lazima uwe na nuru ya ilmu na nuru ya imani. Sasa huyu akaitwa Masihi Dajjal kwa sababu ni kadhab, ni Dajjal, ni muongo aliyekuwa katika daraja ya mwisho ya uongo. Sasa akitoka huyu Dajjal, lam yusallat alayhi, hatosalitiwa kwake yeye, hatosalitishwa. Lam yusallat alayhi, hatosalitishwa kwake yeye. Waman tawaddaa, na yoyote atakayetawadha, thumma qala, kisha akasema subhanaka allahumma bihamdik Ashhadu an la ilaha illa anta astaghfiruka wa atubu ilayk. Akasema haya maneno. Waman qala waman tawadda, na yeyote atakayetawadha, thumma qala, kisha akasema subhanak. Subhanaka ina tafsiri zifuatazo. Subhanak, ninakutakasa, kukutakasa wewe na kila aina ya makosa au na kila aina ya mapungufu. Subhanaka, ninakutakasa wewe, kukutakasa na kila aina ya mapungufu. Au vile vile subhanak, utakasifu wa kila aina ya mapungufu ni wa kwako ewe Allah. Subhanak, utakasifu au kutakasika na kila aina ya mapungufu ni kwako wewe Allah. Allahumma, ewe Allah, wa bihamdika, na sifa njema zote ni zako. Wa bihamdika, na sifa njema zote ni zako. Hii ni tafsiri ya kwanza. Vile vile tafsiri nyingine, wa bihamdika, hali ya kuvana na mimi katika kukusifu wewe. Wa bihamdika, hali ya kuvana na mimi katika kukusifu wewe. Kwa maana subhanaka wa bihamdika, kutakasika na kila aina mapungufu ni kwako. Hayo mapungufu hayo yamevana na mimi kwenye kukusifu wewe. Kwa maana huna uwezo wa kumsifu Allah ukamtendea haki kwenye kumsifu, huna uwezo huo. Yale ambayo Allah aliyokufanyia wewe, yale ambayo Allah amesifika nayo, zile sifa tukufu alizokuwa nazo, wewe hata ukae utunge ibara, utunge maelezo, uanze kumsifia Allah, basi huna uwezo kumtendea haki kwenye kumsifu. Kwa hiyo unakiri wewe ya kwamba unamtakasa Allah kwamba ametakasika na kila aina mapungufu, lakini kwenye kumtakasa huko wewe bado una mapungufu, huna uwezo wa kumsifia kwa ile haki aliyonayo. Tumeelewana? Tayib. Ashhadu an la ilaha illa anta, nashuhudia ya kwamba hakuna mwabudiwa wa haki isipokuwa wewe. Nashuhudia kwamba hakuna mwabudiwa wa haki isipokuwa wewe. Astaghfiruka, na kuomba wewe msamaha. Wa atubu ilaika, na ninatubia kwako. Astaghfiruka, na kuomba wewe msamaha. Wa atubu ilaika, na ninatubia kwako. Hapa kuna adhikru wa dua, sawa? Kuanzia pale subhanaka allahumma wa bihamdik ashhadu an la ilaha illa anta, ile ni dhikrullah. Astaghfiruka wa atubu ilaika, hadha huwa ad-du'a, hii ni dua. Na hii ndio utaratibu ambao tutasoma katika darasa zetu zote. Utakuta kwamba miongoni mwa adabu za kuomba dua unatakiwa kwanza uweze kumsifu Allah kisha uombe dua. Na utaona katika adhkari nyingi zimekuja hivyo, unamsifu Allah unaomba dua, unamsifu Allah unaomba dua. Sasa utakaposema haya maneno kutiba fi raqin, wewe ulisema haya maneno utaandikwa katika raqin. Raqin ni ngozi nyepesi. Kutiba fi raqin, ataandikwa katika ngozi nyepesi lile jina lako fulani bin fulani. Umesoma hiyo dua, lile jina lako lile litakwenda kuandikwa katika raqin, ngozi nyepesi ambayo inatumika kwenye kuandika maandishi, ambayo zamani walikuwa wanatumia watu kuandika barua, wanatumia ngozi. Ngozi. Sasa ile ngozi itaandikwa jina lako, thumma tubi'a bitaba'i, kisha itapigwa muhuri, kisha itapigwa muhuri, itapigwa muhuri. Falam yuksar, haitovunjwa au haitochanwa. Falam yuksar, haitovunjwa au haitochanwa. Ile ngozi ile itahifadhiwa, ambayo itakuwa ina jina lako fulan bin fulan. Halafu thumma wudi'at tahta al-arsh, Kisha itawekwa chini ya arshi. Ile ngozi ambayo imepigwa muhuri na ina jina lako itawekwa chini ya arshi, falam yuksar, haitovunjwa ila yaumi alqiyama, mpaka siku ya kiyama. Hadha fadlun adhim, hii ni fadhila kubwa sana, hii ni fadhila kubwa sana. Kwa hiyo tunatakiwa sisi tujihimize kwenye kudumu na hizi adhkar. Rawahu an-Nasa'i wal-Hakim, hadithi amepokea Imamu an-Nasa'i na Imamu al-Hakim, wal-lafdhu lahu, na tamko hili ni la Imamu al-Hakim, wat-Tabarani, na vile vile al-Imam at-Tabarani. Kwa hiyo ukiangalia adh-dhikru ba'da al-wudu, miongoni mwa malipo yake sawa ni kufunguliwa milango minane ya pepo, na vile vile atakayesoma hizi adhkar na akasali raka mbili atawajibika kuingia katika janna, na vile vile jina lake litaandikwa katika ngozi, na ile ngozi itapigwa muhuri, itatundikwa na kuwekwa chini ya arshi Rahman, haitaondolewa mpaka itapokuwa kimesimama kiyama. Utaletewa wewe jina lako. Bila shaka hii ni fadhila kubwa sana. Lakini sasa mambo mawili ya mwisho, haya malipo yote ambayo tutayasoma, tumeyasoma hapa na tutakayoyasoma katika hadithi nyingine katika adhkar, ukiambiwa kwamba atakayefanya hivi atapata hivi, makusudio yake almuwadhabatu alayhi, ni kwa yule anayedumu na hilo jambo. Sio katoka wewe hapa kwenda ukatawadha alafu ukasema haya maneno ukawaambia wenzako jina langu lishaandikwa huko tayari. Kwa mujibu wa hadithi jina langu hivi sasa lishaandikwa huko, alafu baada ya hapo husomi tena. Haya malipo haya ni kwa yule ambaye anafanya muwadhaba, anadumu. Kwa hilo jambo muhimu. Jambo la pili, msingi ambao ahlul ilm wameuweka katika upande wa adhkar. Kuna adhkari ambazo zinafaa kufanya jamu na kuna adhkari ambazo hairuhusiwi kufanya jamu. Kufanya jamu kwenye kuzisoma. Mfano katika hizi adhkar unaweza ukafanya jamu ukazisoma zote tatu: ashhadu an la ilaha illa Allah wahdahu la sharika lahu wa ashhadu anna Muhammadan abduhu wa rasuluhu allahumma ij'alni min at-tawwabin waj'alni min al-mutatahhirin subhanaka allahumma bihamdik ashhadu an la ilaha illa anta astaghfiruka wa atubu ilaik. Jaiz. Na unaweza ukasoma moja katika hizo. Mfano umetawadha baada ya wudu ukasema tu subhanaka allahumma wa bihamdika ashhadu an la ilaha illa anta astaghfiruka wa atubu ilaik, bas. Au ukasema ashhadu an la ilaha illa Allah wa anna Muhammadan abdullahi wa rasuluhu, sawa. Au ukasema allahumma ja'alni min at-tawwabin wa ja'alni min al-mutatahhirin. Almuhimu ya kwamba ile dhikri utakayoisoma iwe imethibiti, kile kipande ambacho tutachosoma kiwe kimethibiti. Kwa ima ufanye jamu au kila mmoja uisome peke yake. Na wanasema ahlul ilmi ni kwamba unatakiwa ufanye katika hali zote mbili. Baadhi ya nyakati usome zote kwa pamoja na baadhi ya nyakati usome tofauti tofauti, ili uwe umezifanyia kazi riwaya zote kwa pamoja. Kuna baadhi ya watu wanapotawadha, wanaposoma hizi dua, wanaelekea kibla na kunyanyua mikono, wengine wananyanyua kidole shahada juu. Hili jambo baadhi ya ahlul ilmi wamelithibitisha kwamba limethibiti, na baadhi ya ahlul ilmi wanakataa kwamba halikuthibiti. Kwa hiyo sio bid'a, elewa, sio nini? Sio bid'a, sababu ziko riwaya katika hizi hadithi, riwaya zingine zimekuja kwamba thumma nadhara ila samaa, kisha akaangalia juu.
Kipindi anasoma hii dua akawa anaangalia juu, lakini riwaya zina maneno maneno. Almuhimu ni kwamba ukimwona mtu ananyanyua mikono, ima itakuwa labda amesikia kwa shekhi wake kwamba jambo hilo linafaa, lakini hizi adhkar za matendo mbalimbali hazina kunyanyua mikono, hazina kuelekea qibla, hazina masharti ya aina yoyote. Sharti lake uzisome kwa mujibu wa maelekezo yaliyotoka. Mfano hizi adhkar ni adhkaru baada alwudhu, kwa huruhusi kuzisoma ukiingia msikitini, huruhusi kuzisoma kabla ya udhu, huruhusi kuzisoma unapoingia nyumbani, huruhusi kuzisoma unapovaa nguo au unapovua nguo, wala huruhusi kuzisoma baada ya swala. Hizi adhkaru baada alwudhu. Kwa adhkaru muqayyada, adhkaru muqayyada, dhikri zote ambazo zimefungwa hazitakiwi kuhamishwa kupeleka mahala pengine mpaka ipatikane dalili. Wallahu ta'ala a'la wa a'lam.